Subscribe, ring the bell.
Yo, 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 yo. Welcome.
Hi guys, welcome and welcome back to the Real Me Podcast.
Podcast. So guys, welcome to episode 39 in the building. So today nimewaleta the lost and found.
Yeah.
So it imekuwa so long, but I know ni kitu ambacho tunataka ikue something nice.
Yeah, it's been long, guys, not because I wanted, but because of some issues and stuff.
Yeah. I know.
You get, like, we've been busy, I won't lie, but right now I promise you guys I'll be availing myself.
Yeah.
And nitakuwa najiavail wewe, wewe. It's vibes on vibes and vibes and vibes and vibes and till infinity.
So episode 39 brings another story, another trending story, but
It's another banger, banger, banger. Story. Woo, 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 woo. Guys, aki I don't know, like, sijui 2026 nimeamua aje, because the energy and the confidence that I
Yeah, I see. So episode 39, we are going to talk about that story ambayo imetrend, but you are late on this story, but we just want to finalize this story ndio wasee pia wajue we must be careful huku nje. So today, as you see, I'm a cool guy because it is a serious story, because sijai kuwa humble hivi. So today I'm humble.
Kijana amehumble.
So nime humble. So we are going to talk about the Russia guy, the trending Russian guy.
I mean, Kenyan ladies.
Yeah.
Where our standards? Tuliweka standards wapi?
No, remember you're a Kenyan lady. So if you say it, Kenyan ladies.
Yeah, I'm part of you guys, but guys, sure.
Yeah, so it's you to put standards. Standard.
But hiyo kitu ilinishock. Like there is no even a, like hata mtu mmoja basi angekata. Like kila mtu alikuwa anaingia box.
So mimi kitu
Kila msichana alikuwa na approach. Hadi niko like what the hell? Hadi niko comment section kuna mwenye anasema ni ati yako kwetu pia mimi ni bahati tu ya kufika sasa.
Mi kitu najua ati walisema ati huyu msee, I don't know, he went in a certain country, I don't know, Ghana kule. So akacheck zile mazingaumbwe zile za kuongelesha msee, alafu na like you get confused, like kama unashikwa sijui akili ina change, unakubali kitu haraka haraka.
Oh, like kama kikamute hivi.
So I think ilikuwa natumia kamote kwa madem. So the guy ameharibu ndoa za watu wengi.
For real?
So hata
So si ati alikuwa naturally wanakuwa attracted.
No, it was not natural.
Gosh, that's why mi nashangaa how comes even mmoja kumdeny.
Nasikia ati madem watu wanapenda inaitwaje? Inaitwangaje? I don't know, brown meat, kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo.
You're not there.
So I know huyu jamaa I think ame break ndoa za watu wengi. I think pia ati alikuwa na ukedi.
Yeah.
So he was HIV.
Russian amemess a lot of women in Kenya, and let me tell you guys, it's not safe. Tusipime na macho, it's so bad. Like kumechafuka ni mbaya, I'm telling you.
Lakini mimi mtu ako na ukedi napima na macho. I just look you. Sema, hey, wewe.
Huyu tunamshuku walai, walai tunamshuku. Gosh, saidi aki for real mimi.
Mimi najua.
Me for real me I cannot pimana macho. I cannot.
No, kuna ile macho unaambia, unajua sina
Because hata hao wenye walikuwa na Russia, ungewauliza huyu anakaa ako na huyo kidi, like wangekataa. Like, you know, like it's so fucked up.
Yeah.
People like hawana humanity nowadays. Mtu anafanyia tu mtu vitu. I don't know ilikuwa but that what was the end goal of that Mrussia kufanya hivyo?
So then go Mrussia he was doing a inaitwangaje?
Ritual.
Kulipiza, like hiyo kulipiza inaitwa like anasambaza ugonjwa because Juu alipewa na pia alipewa unknowingly.
Ugonjwa. But sasa, surely ati juu amepata. Unknowingly, like alikuwa ajui.
Ilikuwa ajui. I think sijui nasikia pia alipewa na mdemu Mkenya. So mdemu Mkenya ndo alimpeanga ukedi.
Yo!
So he was I think he was lipiza.
Okay, that was so bad.
So Russia guy alikuwa anapiga mlipizo. So this story, you know, it is a long story, but we want to cut it short ndo tujue. We just want to give some advice.
So, hata si, it's not a matter of advice, guys.
No, hata si siku hizi watu hawataki advice, but siku watu wanataka facts.
Yeah, thank you. Who are you? Who are you to advise us? Yeah, so here tuko hapa, and we, not that tuko hapa, but we just want to just analyze this story, like ni aje hao mademu aliingia box ya huyu Mrussia.
Siku hizi watu
Kwanza do you know mimi actually si ati nataka kuonekana mzuri, but mimi I hate brown meat with passion. Gosh! I cannot imagine seeing that thing in brown in a car. Oh, yeah, no.
You say you like dark meat.
Mm-mm. Okay. Personally, Dark is my color. For me, I'm dark. So you cannot expect me to choose a brown meat.
Okay, I see.
I'm a what? For real, for real. Guy, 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 guy.
Lakini
Me, aki for real, mimi wazungu, it's not my thing. Okay, najua kuna, but me, I know those ladies, ukiangalia most of them, they don't, most of them, financially, they were down.
Yeah, they are down.
They were down. And another thing,
Usikia alitoa msichana fulani, mdenge fulani kwa church, kwa service.
Woi, woi, Yesu.
So like hiyo ni Kamote iko inafanya kazi.
Apart from Kamote, me, I won't blame Kamote. As also our girls, they are not well mannered and not well brought up. Because mimi hata mimi sahii nikitembea huko nje na nikutane na mtu and he's like just trying to enter into my space, I be like, nitasonga pale, be like, who are you? What do you want and how can I help you?
Yeah. Yeah, I see.
Because you cannot come into my space. I'm walking and you're coming and hey, excuse me. Yo, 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 yo.
Sasa unajua, me I can say like as man, like what tunataka, like huyu jamaa ni kama alitaka kulipiza hii kisasi because alikuwa bitterness, so you want to end the bitterness by spreading this ukedi. So msee amespread, nasikia Kenya amepewa sijui wanawake 50, sijui nini.
But do you know si wote wanaweza pata?
Yeah, si wote wanaweza, inategemea.
Yeah, it depends with the immunity.
Yeah.
Hiyo virus inaweza kuingia, but if you have a very high immunity, let me tell you, you are safe.
Sawa doctor.
Crack it.
But ukedi, but ukedi ni ukedi tu.
Amen. Yeah, ukedi ni ukedi, but for me, I feel like si kila mtu ina depend with also.
Ikikuingilia imekuingilia.
I don't want to go deeper, but also the mucus integrity of the vagina also.
Unajua
It can help you prevent you from getting the virus.
So hii story mimi sitaki kuongelea sana because watu wanakaa na waingilia because I'm a boy child. Sitaki kuingilia sana, but what I can say, like people should be just be careful.
Hey, maze tujichunge na tujichunge yo.
Una approach nani? Yeah, because
And also you men provide for your women. Like ona sasa like a woman, mama watoto, hiyo kitu ilibisha, like aliregesha watoto kwa nyumba akarudi date.
yeah. Ah, kuna kitu ka wewe achana na hiyo.
Na mimi I'm sure alikuwa na bwana, I swear.
Wewe achana na hiyo. Wochi. Demo wochi. Unajua hiyo ni kitu ambayo ilinibamba sana.
Oh my God. We can no longer trust our security because what my luck.
Because kama security wanapeana, how comes normal person, demo yote normal, haizi atakosaje kupeana? So
Hiyo kitu imenitraumatize, like imenishtua.
mi story unajua ilikuwa hata naangalia na feel tu like na feel tu kucry mazee. Where are we going as Kenyans?
As Kenyan.
Because hatusema Kenya girls, we sema as Kenyans.
That's why never judge bad girls. Never judge bad girls. Let me tell you this. Unaona wasichana wenye mnawaitanga bad girls juu ya high standards and stuff. Mwanamke akija nakwambia I cannot meet you in your place on a first date or second date you have to take me on a date. Unafaa unipeleke sijui wapi. Hao watu si high standard, they know what they want. Unaona wanawake wote ukiwaangalia wenye walikubali Russian, they are low standards women. Na hao si ndio mnataka. The ones wenye ukiwaambia to come over to my place, you have a quick hata afikiri mara mbili, huyo ndo ata end up na Russian.
Tuma za Uber.
Hapo kwa video zetu sijaona high standard woman akiingia hiyo box.
Walai hata mimi sijaona.
Yeah, true. So like as women we should value ourselves and have
But kuna mdema ametokezea akasema yeye alikuwa naye sijui alidate naye for 50 days. So kuna dem fulani sasa ana trend, I think she's trending now. So hata ndio nalipiga interview na Tumbili.
Na si at the end aliachwa.
The end aliacha juu jamaa alikuwa anasumbua kwa msupa, nasikia kwa mumwindia Kamote huo Mrussia mkubali. So nimeona huyo dem amepima HIV, but sija confirm kama alikuwa positive or negative.
Guy, that's so bad. But unajua HIV mpaka ukae 3 months.
Yeah, 3 months. Sasa huwezi jua.
Yeah, so you cannot, we cannot ni aizi hata
So I think that guy, he was banned in Japan because ilikuwa na peana ukedi huko.
alibaniwa ama alishikwa.
Alishikwa na akabaniwa ashaenda. Unajua kule Russia nasikia ukipea mtu ukedi unafungwa. So it is under ni law.
So yeye amekuja kufanya hizo vitu zake huko in other countries.
Yeah, amekuja kufanya huko, anajua Africa country they're more wanataka do sana, so it's like a free country.
Oh, it's Africa and also it's a free country.
Wakiona wanaona tu ni pesa, wanaona tu hii ni pesa.
Hey, mimi, aki mimi, it has really traumatized me.
So hiyo story like imekuwa so bad, and I want to just encourage some Kenyans girls and some Kenyans, hata pia wanaume, because pia mwanamke anaweza kuja pia mzungu akaanza kupeana ukedi wanaume, hatuwezi jua because yeah, so
It's true, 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 true. Kwanza beach boy. Ui, mtanisamea, aki, I'm not judging you.
yeah.
I know ni njaa. Kuna njaa inatusumbua sisi sote, but ukienda na huyo mshosh, aki, just make sure that you confirm the status because it's better you protect yourself from a disease that you're going to stay it for For the rest of your life, and it's going to torture you and you're not going to have fun. Hakuna mtu, acha nikwambie, hakuna mtu anataka kumeza dawa kila siku.
Yeah, kuna.
Hakuna.
Because that it's so boring.
It's so depressing. So boring na traumatizing.
Yaani ina boring kila siku unatumia.
Yeah.
Yeah, so boring. So what I can say, like my fellow viewers mazi, that story, it was so bad because hata mimi niliogopa kuongelea kwa podcast because naona kama watu tutakuwa tunaingiliana sana, because sikutaka ile story ya kuingiliana, because I just wanted to make it open. So it's just not advice, but it's a fact. People should be careful and know what you are eating.
It's fact, by the way, you should be careful.
Jua ni kitu gani unaenda kukula ama ni kitu gani unaenda kukula.
By the way, that's true. Not every food in the street is meant for you.
Yeah, it's meant for you.
Yeah, have priorities, have standards. Si ukifika hapo unakula hiyo, unakula hiyo, unakula. My friend, utaendesha, you will drive.
So guys, maze, I think we want to wind up with this story.
Yeah, we will catch up on the next video.
So guys, I just want to welcome back to Alicia.
Hatujamaliza ku Ah! Guys, I mean, he has just called me Alicia. Oh my God.
Yeah, ni vile unajua nimeshika jina la watu za podcast.
Oh, who is Alicia? Alicia, you kanini?
Si kwa podcast.
Oh, you are fellow.
Yeah, my fellow co. So I think so we need to welcome back to Nyavida.
Oh, okay.
So amekuja, yeah, amekuja kuwasalimia.
Drum rolls.
So I think we need to end the episode with a nice style. So guys, keep subscribing, keep following your dreams.
Subscribe, follow, like, and most importantly, share.
Share.
Share. Aki kind guys, share our link. Tuomoke sisi sote. You know, we depend you tunakula through your subscription and your sharing and commenting.
So see you next time.
Yeah. Adios.
Inshallah.
Mwah.
1680.
Inshallah. Nyavida.